Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond, labda kabla hujaondoka, ni nyimbo gani unataka tukupigie wewe unayoipenda kwenye Power Breakfast?
Nipigie nyimbo maisha haya yatapita tu, kwa sasa itasaidia.
Joel Lwaga.
Ya nani? Ya kwako au ya wanakupigia leo? Wanakupigia nyimbo yote unayo. Wewe unataka nyimbo gani ya kwako wewe unayo?
Basi basi basi.
Mimi ile nyimbo yatapita tu maisha haya itasaidia na kuwapa moyo watu wengi.
Inaitwa Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga,
Ile itasaidia sana na
Hiyo lwako hiyo moja, na ya kwako wewe unapenda nyimbo gani upigiwe ya kwako ambayo wewe ndio favorite song katika albamu yako?
Moja ya Diamond.
Ya kwako wewe ambayo favorite ni ipi?
watakaoipenda.
Ambayo leo unasema Siza na Barbara wakupigie?
Kwani Diamond una inspiration song kwenye nyimbo zako zote?
Unajua Kiswahili,
Una inspiration song mahususi kwa ajili ya wapambanaji?
nimetoa nyimbo nyingi, na nzuri vina watu wengi wanazipenda nyingi. Sasa nyinyi hapo ni rahisi kujua ipi itafaa kwa kipindi hiki.
Oh, okay.
Hapana, kwa kipindi hiki nachokisema mimi nazungumzia vizuri tu kwamba wewe unafikiria nyimbo gani ambayo wanaweza kuipiga ya kwako ambayo ikamwamsha mtu kitandani akasema maisha lazima yaende.
Yeah.
Umesema nyimbo ya Joel nini, maisha ya sanini. Mimi mwenyewe naipenda sana ile nyimbo, lakini wewe ya kwako ambayo unafikiria, au wewe nyimbo zako zote za mapenzi?
Na nyimbo tofauti tofauti. Sasa inategemea na wao ndio wataalamu.
Sasa nyimbo gani leo Power Breakfast wakupigie leo? Mimi nakuinterview wewe, sio wewe Barbara nakuinterview. Mimi nakuinterview wewe. Nyimbo gani wakupigie leo?
Diamond, mbona unapiga piga chenga wewe?
Nafikiri wakipiga nyimbo ya raha ya Zuchu itanifurahisha sana.
Mimi nasema ya kwako wewe, yani katika nyimbo zako wewe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 10 sasa.
Sio Zuchu.
Nyimbo ambayo unafikiria wewe wa Tanzania kutokana na matatizo yaliyokuwepo, watu wako nyumbani wanafanya kazi nyumbani, wako wapi, wataenjoy hiyo nyimbo, whether ni nyimbo ya kummotivate mtu au nini. Zuchu ni msanii wako mpya na nafikiria anafanya vizuri na mimi namsikiliza na nashukuru albamu yake nayo, lakini mimi nazungumzia nyimbo ya Diamond
Mimi nafikiri wakipiga yote itaweza kuamsha watu hata kama wapo vitandani watahisi kama bado wako alive.
Yope remix.
ya kwako.
Yote ambayo yote ya ino watu wameshirikisha.
Sawa, sawa.
Naombeni Power Breakfast mpige nyimbo ya Yope.
Sawa.
Ile ni amri, mpige nyimbo ya Yope. Alafu mpige nyimbo ya Joel Lwaga.
Bosi unashukisha. Sawa.
Naomba nimuunganishe mtu mwingine tena, nimemalizana na Diamond. Naweza nikamuunganisha mtu mwingine tena?
Mlete.
Haya, mmoja wa mwisho, sawa.
Yeah, mwana house beat, and of course hii tunaita good news, good news kwa WCB, good news kwa CMG. Naizungumzia Clouds Media Group ambao amepata airtime kwa mara ya kwanza kuweza kumfanya Chibu Dangote asikike kwenye masikio yao, I mean kwenye studio yao ya Clouds FM ambayo inapatikana Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Of course kama ni mara yako ya kwanza maybe kupata hii intro, ni kwamba leo kuna kipindi ambacho alikuwa amekianzisha The Big Boss na akawa anakitangaza live, na alikuwa anakitangaza kupitia moja kati ya vipindi ambavyo vimekuwa vikiendeshwa pale Clouds, kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la BP, yani Power Breakfast. Wakati wanaendesha hicho kipindi, unaambiwa alipiga simu The Big Boss na akawa anaulizwa na kuelekeza watu pia baadhi ya vitu ambavyo anatamani kuvifanya kwa mwaka 2020, ikiwa ni kipindi cha COVID-19, kipindi cha corona sasa hivi Tanzania nzima, lakini pia duniani kote, na akawa anazungumzia baadhi ya vitu ambavyo yeye anahitaji avifanye, na kwenye ufanyaji wake ni lazima vifanye na watu ambao wamekuwa ni bonge la wapambanaji. Sasa kwenye moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ameviongea leo ni kuhusiana na wapambanaji wakubwa zaidi kwenye mziki ambao anahitaji kuwapeleka live na wasikike kwenye masikio ya kwenye kipindi ambacho alikuwa amekiingilia. Tunaweza tukasema alikuwa amekiingilia kwa sababu kipindi kilikuwa kiko live, then yeye akawa amepiga simu na kuhitaji kuambia watu ya kwamba bonge la mpambanaji ataanza kusikika live kupitia kwenye speaker za CMG, na miongoni mwa hao wapambanaji wakubwa zaidi ambao alikuwa amepanga kuwakutanisha alikuwa ni mzee wa Gere na JJ, namzungumzia Chibu Dangote. Sasa ninayo audio ambayo ningetamani wote straight up twende tukaisikilize na mkaweze kuona ni kwa namna gani ambavyo alimuintroduce kwa mara ya kwanza, na akawa ameelekeza pia namna ambavyo idea itakuwa inafanya kazi. I guess by this month, I guess this May 2020 itakuwa ni time njema sana ya sisi wote kuweza kujumuika na kusikiliza kile ambacho alikuwa anahitaji kiende on air. So stay tuned as we are bringing you this audio like this way.
Uzuri au ubaya na kitu kama hichi ni kwamba unajua janga ambalo lina janga zima la taifa, na mbaya zaidi lina ukiacha tu familia, ukiacha ndugu na jamaa mbalimbali, lakini pia linaathiri katika sehemu nyingi, na ni swala ambalo liko serious kidunia, na ni swala ambalo ili liweze kulishinda inahitaji nchi kwa ujumla, serikali na wananchi wake kushikamana na kulifanya kupambana nalo kwelikweli. Mimi kwanza nimpongeze kwa hilo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuona jambo kama hilo.
Ndio.
Wako wengi ambao wenye uwezo au wenye vyombo vyenye nguvu, lakini hawajaliona hilo bado. Sasa yeye kuona namna gani pia anaweza kuweka nguvu zake katika kusaidia hili, nafikiri jambo jema sana kumpongeza, na sababu kunusuru hizo ni kunusuru familia zetu pia. Tuna watoto, tuna watu tofauti tofauti. So mimi nafikiri pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu nishaanza kuangalia upande mwingine, kama ilikuwa nishaanza mpaka sasa kulipia baadhi ya familia za watu tofauti tofauti kwenye upande wa kodi, kwa sababu ni changamoto moja tutakuwa nayo.
Ndio.
Lakini pia upande wa madaktari, na madaktari ndio watu ambao siku na mchana wanakesha wanahangaika na wale wagonjwa kuona wanawasaidia vipi, wanawatibu vipi, wana familia zao, wanawaacha nyumbani, wana watoto, wanakaa katika riski kubwa.
Ndio.
So mimi mchango wangu upo na nitasaidia hizo kits.
Sasa tunapata ngapi Diamond?
Baada ya boss kutumia moja.
Maanake Barbara amekaa hapa na karatasi na kalamu yake hapa.
Mimi nafikiria Barbara na
Kama karani wa mahakama.
Uhitaji ni ngapi?
Diamond ana uwezo sana. Kwa hiyo naye vile vile kesho ndo mnaweza mkataja kila mtu ametoa nini.
Aha, sawa, no problem.
Mkisema mimi Joe bado mdogo sana, kwa hiyo hao wengine bwana wakubwa inabidi muende kwa njia zetu.
Bwana Diamond umepigwa sana promo na CEO, kwa hiyo usituangushe bwana.
Nashukuru, lakini pia niwasisitize na watu wengine kwamba ambao sio lazima mtu ana kipato kikubwa, lakini katika swala kama hili ni swala la watu kuangalia katika vitu vya positive zaidi na kuona namna gani tunaweza kusaidia madaktari.
Ndio.
Tunajua tuna vitu vingine huku tunaanza kwa tunafanya, lakini upande na upande serious sana. So inawezekana mtu akawa hata na kidogo au kwa namna moja nyingine. Tunahitaji sana madaktari tuwape moyo, tunahitaji sana madaktari tuonyeshe kwamba wao tunawahitaji sana hichi kipindi, wakati tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tunahitaji kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali katika kuona tunawapaje backup na nguvu ili wazidi kufanya kazi nzuri katika kunusuru maisha ya ndugu zetu. Kwa sababu wanateseka. So mchango wangu utakuwepo, nafikiri mimi kujua tu labda kipi natakiwa kuchangia, basi mimi siku zote ni mtu ambaye mwepesi wa kuchanga sana.
Ni kweli kabisa.
Asante sana.
Asante sana Diamond.
Nashukuru sana.
Labda mimi niseme Diamond unabidi uongeze tena, usizungumzie madaktari tu. Katika 360 ya kila kitu kuna madaktari, manesi, wahudumu, receptionist, wote wanahusiana na nani ya afya.
Nikisema madaktari simaanishi tu kwa madaktari madokta, lakini najua sisi Kiswahili kama mtu anaona kama daktari, tunazungumzia manesi, wauguzi, upande
Basi
Wote ukiona nguo nyeupe tu.
wote, kitengo kizima kinachohusu hospitali, yani watu ambao wanahudumia watu kuanzia wauguzi, ma reception, kila mtu anakuwa katika hospitali.
Wauguzi wa afya.
Mtu muhimu sana kipindi hicho, kwa sababu wanaenda kulinda na kuangalia afya za familia zetu, na wale ndio wazazi wetu, na ikija upande kama muziki, sisi wale ndio wateja wetu, yaani ni washabiki zetu. Kwa maana ni lazima tuangalie sehemu gani muhimu zaidi pia, na kila sehemu ambazo tunatakiwa kuzikinga na kuzisaidia ili ziweze kunusuru maisha ya familia zetu, maisha ya mashabiki zetu, maisha ya watu ambao kila siku wanakesha sometimes kwenye mitandao kutupambania sisi.
Diamond, labda kabla hujaondoka, ni nyimbo gani unataka tukupigie wewe unayoipenda kwenye Power Breakfast?
Nipige nyimbo maisha haya yatapita tu, kwa sasa itasaidia.
Joel Lwaga.
Ya nani? Ya kwako au ya wanakupigia leo? Wanakupigia nyimbo yote unayoipenda. Wewe unataka nyimbo gani ya kwako wewe unayoipenda?
Basi, basi, basi.
Mimi ili nyimbo yatapita tu maisha haya itasaidia na kuwapa moyo watu wengi.
Inaitwa Sitabaki Nilivyo ya Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Ili itasaidia sana na
Hiyo lwako hiyo moja, na ya kwako wewe unapenda nyimbo gani upigiwe ya kwako ambayo wewe ndio favorite song katika albamu yako?
Moja ya Diamond.
Ya kwako wewe ambayo ni favorite ni ipi ambayo leo unasema Caesar na Barbara wakupigie?
watakaoipenda.
Kwani Diamond una inspiration song kwenye nyimbo zako zote, una inspiration song mahususi kwa ajili ya wapambanaji?
Unajua Kiswahili, nimetoa nyimbo nyingi, nimetoa nyimbo nyingi na nzuri, vina watu wengi wanazipenda nyingi. Sasa nyinyi hapo ni rahisi kujua ipi itafaa kwa kipindi hiki.
Oh, okay.
Hapana, kwa kipindi hiki nachokisema mimi nazungumzia vizuri tu kwamba wewe unafikiria nyimbo gani ambayo wanaweza kuipiga ya kwako.
Ambayo ikamwamsha mtu kitandani, akasema maisha lazima yaende.
Yeah.
Umesema nyimbo ya Joel nini maisha ya sanini, mimi mwenyewe naipenda sana ile nyimbo, lakini wewe ya kwako ambayo unafikiria, au wewe nyimbo zako zote za mapenzi?
Na nyimbo tofauti tofauti. Sasa inategemea na wao ndio wataalamu.
Sasa nyimbo gani leo Power Breakfast wakupigie? Leo mimi nakuinterview wewe, sio wewe Barbara nakuinterview. Mimi nakuinterview wewe. Nyimbo gani wakupigie leo?
Diamond, mbona unapiga piga chenga wewe?
Wakipiga nyimbo ya raha ya Zuchu itanifurahisha sana.
Mimi nasema ya kwako wewe.
Sio Zuchu.
Yaani katika nyimbo zako wewe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 10 sasa. Nyimbo ambayo unafikiria wewe wa Tanzania kutokana na matatizo yaliyokuwepo, watu wako nyumbani wanafanya kazi nyumbani, wako wapi, wataenjoy hiyo nyimbo, whether ni nyimbo ya kummotivate mtu au nini. Zuchu ni msanii wako mpya na nafikiria anafanya vizuri na mimi namsikiliza na nashukuru albamu yake nayo, lakini mimi nazungumzia nyimbo ya Diamond
Mimi nafikiri wakipiga yote itaweza kuamsha watu hata kama kwa vitandani watahisi kama bado wako alive.
Yope remix.
Ya kwako.
Yote ambayo ya yote ya ino watu wameshirikisha.
Sawa, sawa.
Naombeni Power Breakfast mpige nyimbo ya Yope.
Sawa.
Ile ni amri, mpige nyimbo ya Yope. Alafu mpige nyimbo ya Joel Lwaga.
Bosi unatutisha. Sawa.
Naomba nimuunganishe mtu mwingine tena, nimemalizana na Diamond. Naweza nikamuunganisha mtu mwingine tena?
Mlete.
Haya, mmoja wa mwisho, sawa.
Moja ya mwisho eh.
Wawili niwaunganishe ambao wana hela nyingi.
Okay.
Okay. Okay.
Yangu imani ni kwamba umesha tune in na tayari umesikia kila ambacho of course Kusaga the Big Boss amekiongea kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa live kupitia CMG Group, yani Clouds Media Group yote kuanzia Clouds FM pamoja na Clouds TV. Yapi ni maoni yako, ipi ni furaha yako na huzuni yako pia kuhusiana na hiki, lakini pia yapi ni mawazo ambayo unaweza kuwa nayo na ikawa sehemu ya mtazamo wa kile ambacho kinaenda kufanyika from this day around.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.